Mama journaliste nana dranti alaira kuku guranderera ruburwa eri basokulu bakasheba abakazi eri bagishebesa bakagihuna empene ryenkafu bahune na kabindi kyo kirembe kya mavu bigalo bya mavu kasigisi gakagisha garaligijiba makazi yenanga gamapirimusi chimwa zino la siku buli alaruja lwe muhali yechizungu baruhindwire emilala emila irugu rwakagije rwakolesa rwakagihune rwakishishebe mwiru rwanaguhuna olerage echigwere cha mavu olerage empene zawe ibiri erirano erindaru kugera nobuhashe ngoko nali kone omukeni akagisheba nomugale anashebe runayankirize ngoku bintu binahunirage chi eri bene biru bali banyumviriza mwenosa nka Davide mwene Garana olya Sambala otamirano la Buvira yelya Sambala eri bakumva ogumulenge banagumvirize bwinja rwakagishebesa bwenene abana biru okumpene 12 rwanje rwashidira ku oragwere nkafu ye rwakagihuna ezo mpene 12 ogwere nkafu rwakagimuhuna nkafu ibiri zizali mpene 12 make nkafu zali mpene ndaru.
Nilipotoka. Je, unajua ulipotoka?
Ni Kibenge TV.
Naam, karibu na amjambo wapenzi watazamaji wa KTV. Nikumbushe tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo Kivu la Kusini, jijini Uvira. Mtangazaji wako niite Amida Kabange, ambaye siku ya leo nakujia na kipindi kipendacho, kipindi kiitwayo Nilikotoka. Je, unataka ujue wapi ambapo ulipotoka? Unataka ujue maana ya kabila yako nini? Mila ya kwenu mnafanya nini? Basi jiunge na mimi siku ya leo, tuanze moja kwa moja katika Kibondwe Avenue Kisangani, ambapo nimekuja kukutana na baadhi ya watu ambao watatuambia nini maana ya nilikotoka, nini maana ya mila za nyumbani. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, jiunge na mimi ili ujue ni kipi ambacho tunaenda kukifanya.
Nilipotoka. Je, unajua ulipotoka?
Ni Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji, nilikwambia kipindi Nilikotoka siku ya leo, nikwambie tu nikukumbushe, tulishafanya na makabila tofauti tofauti, wakiwemo Wafuliru, Wabembe, Warega, pia Wabangubangu. Unajipatia fursa leo mpenzi mtazamaji, kwa kabila la leo lipo tofauti sana, ni kabila la Kimushi. Je, mila na desturi la Kimushi ikoje? Tuzungumze na baba hapa ili atuambie. Jambo.
Jambo sana mama.
Unaweza kwanza kutuambia unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la David Mahenga, mtoto wa Katana, mtoto wa mfalme wa Grupema Katana.
Oh, wewe ni mtoto wa mfalme. Labda tutajua mengi sana kuhusiana na hapo Katana. Kuna nini hasa ambacho kiko hapo ambacho kila mmoja akifika hapo kwenu anaweza akajisifia na anatamani asitoke kwa sababu ya kitu ambacho amekikuta hapo?
Haya, nashukuru sana mama. Kwa hiyo mama journaliste, ukifika mjini kwangu wala kwetu Katana, utajikuta budongo ya mzuri sana inapandiwa kila mbegu ninatoa tunda. Kwa hiyo ukifika mgrupema ya Katana, teritwari ya Kabare Nord, utajisikia huru sana. Tuko na ufugo, ulimaji, watoto wanasoma sana, kila projet ziko mahali hapo. Kwa hiyo kama unafika fika tu, karibu sana kwetu, utasikia kila kitu.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na mila za kuozesha, yani kuolewesha. Katika mila zenu nyinyi mnakuwa mnaozesha aje mwanamke? Je, mko kama watu wa sasa hivi, sijui mwanamke anaolewa kwa mamilioni ya pesa, au na nyinyi bado mnaoa kuhusiana na mila na desturi za kabila yenu?
Okay, mila zetu tungaliki kumwambuzi. Wakati unakuja we kijana, unakuja kwangu kuoa binti yangu na kulomba mbuzi. Hauna mambuzi kwa leo, nchi inaharibika, tunakulomba manjanja. Kama hauna manjanja, tunatia mvalere ya ng'ombe. Mangombe hauna mangombe kwa leo, tunakulomba madolari za Marekani.
Hapo hapo kwenye dala za Amerika, ni kama pesa ngapi ambazo wewe kama mzazi ambayo unaweza kuwa umezaa na umemkuza binti yako, Aiza kijana wako akaenda shule, akasoma, akafikia kiwango cha kusema mimi nimeshasoma sana na nina haja ya kutafuta kazi, akapata kazi, nataka sasa kuoa. Wewe kama baba wa hiyo familia, unaweza kumshauri mtoto wako aende aoe nani pesa ngapi za Kimarekani? Aiza binti yako unaweza ukaruhusu aolewe na pesa ngapi za Kimarekani?
Kwa leo sisi kwetu hatuombe vya mingi vya mrefu, tunaangalia mtoto binti ana masomo ya nivo namna gani. Kama yeye alishakuwa na diplome, tunakulomba ng'ombe tatu na mbuzi 8 na yola ya mama na chungu ya kabambi kilinda na veste komple ya baba. Kwa leo hii nunatosha jembe mbili ya bashangazi. Njo kwa leo tuko navyo, kwa leo saizi tuko tunaongea.
Hivyo vyote vitu ambavyo mnavyoviomba vinahusiana nini na kumuozesha mtu? Maana najua ndoa ni mapendeleo ya mtu na mpenzi wake. Wazazi mnachangia tu kwa hiyo kutia baraka. Hivyo vyote sasa ambavyo unavyozungumzia hapa vinahusiana nini katika hiyo ndoa ya watu wawili ambao wamependana?
Mama journaliste, hiyo ndoa ni kuunganisha watoto pamoja, inaunganisha wazazi pamoja na familia pamoja. Lakini wakati nalomba hiyo vitu, najua nililea namna gani binti yangu mwenye ndaowesha kule. Wakati najua anapenda kuolewa, napenda aolewe, tunaungana, tunaongea pamoja sisi zote na kulomba hizo pesa za Marekani na kulomba hiyo ng'ombe na kulomba hizo mambuzi ama manjanja. Ilikuwa kambele tulikuwa tunalomba manjanja zamani. Lakini kwa leo nchi ilishaharibika, ndio tunaanza kalomba zile madolari.
Kwa nini unazungumzia kuwa nchi inaharibika wakati nyinyi watu ndio mumeacha mila zenu? Yaani ni kama umeepuka mila yako, unaanza inakuwa kisingizio eti nchi inaharibika. Hivi huoni kama mtu kuiachilia mila ambayo imekukuza wewe ni makosa sana?
Mbo sababu tulikuwa tunaoa banamuke batate yetu ba mama yetu kwa mpaka kwa leo bibi yangu niko naye nilimoa na ng'ombe. Inchi ilikuwa mzuri sababu tulikuwa tunaangalia fasi ya kuchungia mang'ombe, lakini kwa leo hakuna fasi ya kuchungia ng'ombe. Sasa hivi hakuna gisi ya kuchungia ng'ombe, labda nikulombele dolari njo natia mfukoni kwangu, na ule mwenyewe pembeni hata jua saa ndaitia mfuko yangu. Kwa hiyo hakuna fasi ya kuchungia tena ng'ombe, hakuna fasi ya kufanyizia kila maproje, ndio maana tunalomba hizo pesa.
Au labda ungetuambia katika lugha yenu ya Kimushi, ni nini hasa aiza mizali ambayo mnaweza kuwa mnajibishana, tuseme na mtu unaweza ukazungumza hiki, kama unajua hapa kwa mwenzangu tuseme naye ni Mshi, nikizungumza hivi katika lugha yetu anapaswa kuwa anaelewa ni nini ambacho nachozungumza. Ni kipi hasa?
Mama journaliste, nana dranti alaira kuku guranderera ruburwa eri basokulu bakasheba abakazi eri bagishebesa bakagihuna empene ryenkafu bahune na kabindi cyo kirembe cha mavu bigalo bya mavu kasigisiga kagisha garaligije ba makazi yenanga ga mapirimusi chimwa zino la siku buli alaruja lwe muhali yechizungu baruhindwire emilala emila irugirwa kagije rwakolesa rwakagihune rwakishishebe mwiru rwonaguhuna olerage echigwere cha mavu olerage empene zawe ibiri erirano erindaru kugera nobuhashe ngoko nali kone omukeni akagisheba nomugale anashebe runayankirize ngoko bintu binahunirage chi eribene biru bali banyumviriza mwenosa nka Davide mwene Garana olyasambala otamirano la Buvira yelyasambala eri bakumva ogumulenge banagumvirize bwinja rwakagishebesa bwenene abana biru okumpene 12 rwanje rwashidira oragwere nkafu ye rwakagihuna ezo mpene 12 ogwere nkafu rwakagimuhuna nkafu ibiri zizali mpene 12 make nkafu zali mpene ndaru.
Nilipotoka. Je, unajua ulipotoka?
Ni Kibenge TV.
Rwaneheba kono mushangi rwanaheba kono efuka gurengeramire zofuka zirarenga zofuka zifukenda emwiru ebushi mwa bashangazi mwa bashenge biru rwakagihuna ebyola kono kulusiku lwene rulimo rulamiremo Rwabwinageku ejihugo kyarabisire. We mwene wiru okashibona baganja olulufuranka halalaga, ebwana washeisha mpu olufuranka baluleraga ruhagelo. Byashagihuna okwe ebintu bihunage rushe rwabijiraga ngokubinahunire ruhunage olufuranka polepole omwira nowindi na ndugu nkabasharundaru runabonane rwamalisana. Cheru rakaibagira okwemila yiru mpaka nene runahune akabehe kamavu eri ekigalo kyamavu okulwene buli ekizungu kyahabirage n'endwala zajo musina ziru rwakagikanda bwenene bwenene emijocho runyama akasigisi okulwene akasigisi ntako abazungu barwabisize ebintu ruja ruhuna amakaziye gamavu. Koke rwakalambagirire mwani ntakaguhuna akaziye mpolere makaziye malebe nanga ngoko nachilonzize uko kyashire kowanisha chasinga rushambale kugumba rwanaguhereza erwakashambala bwinja rwanaguha omukazi wawe walonzize erwakashambala kubi nanga kone ryo mukazi akasimiba ntacho rwagaralukaho ko emwiru bantyola ngoko walonza kudira mama journaliste okwadosaga mpu emwiru bichibiba emwiru bobudaka bwinja amwirambye mugatana koshi no mukivu choshi omwirambye Gatana muli obudaka bwinja onarholage embegu ye avoka oja waikabulirera munda orakihebera budaka chi erwakashigera nyuma lya miaka 5 wanarimana ejeheri yakula amatunda elyakula amavoka gandi bobudaka bwiru bwinja rujirobola omumbari orwere akarango orwere ekigonji ebishimbo ihemba chibwene ni ihemba lyolikola emwiru lyoliyera bwinja emwiru.
Yaani unataka kutuambia hivyo vitu vyote ambavyo unavizungumzia hapo, kivitafuta hapo kwenu Katana, mtu anaweza kuvipata?
Nechi erwakalambagira hirambi hagatana ngombe ya garana yena nene wanarimana obo budaka buli aho nanga sikantu kali aholalaga eri wakaja emabingu eri wakaja ekabamba eri wakaja ekahungu eri wakaja ekabushwa eri wakaja emwanda onarimana ebyo bintu byosi bili aho obo budaka bwosi buli aho bwinja bwinja bwenene.
Asante sana. Labda tujue kwanza, je, hapo Katanga ndo hapo Katana ndo village yenu asilia au kuna village asilia ambao mko nayo tofauti na hapo Katana?
Hapo Katana njo asili ya yetu, lakini mie wala nyehena naburwa omulokatelo magalwa emabingu emantu ahabulindi imwa mushigwa nyamushinjagira na nyene namushinjagira ndi nashambala. Erwakalambagira hola oshirondo rilisirondo nana kulabara hola onahabone na wene wanasima olere na bindi bintu rubikolesa chirona ebira wa malonzo kudosanti olohikana hola rushambale binene.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nikukumbushe tu kama ulikuwa umesahau asilia ya kwenu ya Kimshi. Je, wanaongeaje kwetu? Wanaanzaje? Umesikia kidogo jamani, umeenjoy it eh? Mwanzo mpaka mwisho amekwambia kuhusiana na mila na desturi za Katanga. Nikwambie tu Katana, Mungu wangu jamani, imefanana. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, tumsikie kwa mwisho ni ushauri gani ambayo anaweza katoa kwako ili tumalize na wewe. Tuambie ni shauri gani ambayo unaweza kupatia watu haswa wale ambao sasa hivi hawako hapo Katana, na ni nini hasa ambao unaweza kuambia wafunze familia ambazo wanazozizaa kuhusiana na mila na desturi za nyumbani pia na lugha za nyumbani. Nini hasa unaweza kuwashauri?
Asante mama journaliste. Shauri yenye mnashauria bandugu yangu benye habako karibu na Katana kwetu, benye hapa kwetu Uvira, benye bako kando kando ya Uvira, benye bako Mabujumbura, Goma huko na Tanzania, basikilize mzuri. Mila ya kwetu hatuwezi sahabu. Tunajua kama mila ya kwetu ni jembe, kulima. Nyuma ya kulima unapata bufugo. Nyuma ya bufugo unaoa, unazala wanamuke na unazalia wengine wanaume, wanamuke wanazala, tunapanua mafamilia. Mila ya kwetu sisi tunajua kama hatupendake upendeleo, haikuwake upendeleo kwetu Mwirambi Katana, hapana. Kila mtu yeyote ni wetu, kila ukabila ni yetu. Sisi hatukwake na kuangalia huyu njoo wangu, huyu njoo wa ule, njoo wa ule, hapana. Sisi tunapendaka mtu akuleta maendeleo, alete projet Tufanye hivi, mawazo hivi, ndio tunapendaka kwetu. Lakini mila yetu tunajua kama hatuwezi sababu kupanda mutama, hatuwezi kusababu kasikisi ya kwetu, hatuwezi sababu kafe, hatuwezi sababu muti wa mutudu kwetu. Mutudu munaijua ni kwetu.
Hiyo mtudu kwanza ndo nini?
Ile mutudu ni muti moja yenye tunaitaka mu kimombo, lugha ya kimombo ni baobab ficus. Ndio tunaitaka hivyo baobab ficus, ndio mutudu. Ile mutudu ukiipanda mzuri katikati ya makafe ya shamba ya kafe ya makahawa, katikati ya migomba, inaletaka mbolea ya mzuri ndani ya ile miti yenzabo yenye tunapanda pale. Lakini kwa leo hatuko navyo tena, sababu tunaanza tawanyika huku na huku. FDLR Wanyarwanda wa ndugu waishatutawanyisha. Asante mama.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa KTV. Jamani, kama kuenjoy lugha umeenjoy. Oh, Amido na roho mbaya. No, sikia leo sina roho mbaya maana nimekufanya umeenjoy vya kutosha. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, kipindi ilikuwa Nilikotoka. Kwenu wapi? Nyumbani kwenu wapi? Familia yako nini? Unaishije? Ulikuja kufanya nini hapa? Kila kitu katika kipindi Nilikotoka unakutana nacho. Nikwambie tu siku ya leo niite Amida Kabange, nyuma kamera yupo mtaalamu yule yule Boazi Salomo ambaye anafanya siku ya leo endelee kutuona zaidi. Wiki ijayo tena Nilikotoka. Bye bye.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.